Njuki ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 6 na mkewe shilingi milioni 2 pesa taslim. Aidha, Njuki na maafisa wengine wa kaunti wamezuiwa kuingia kwenye afisi zao au wafanye hivyo wakiandamana na maafisa wa tume ya EACC. Njuki alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi kuhusiana na utoaji zabuni ya mradi wa taka ya kima cha shilingi milioni 34.9. Hebu tufuatilie sehemu ya uamuzi huo wa hakimu mkuu Douglas Oguti. Mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo tutakuwa tunaipata hivi punde, lakini tusonge mbele ambapo wahudumu wa afya kaunti ya Narok wanaojumuisha madaktari, matabibu na wauguzi wametoa ilani ya mgomo wa siku 14 kwa serikali ya kaunti hiyo iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa. Wakiongozwa na katibu wa KMPDU tawi la South Rift Daktari David Bimji, wahudumu hao walielezea kuwa serikali ya kaunti hiyo imefeli kutimiza makubaliano yao ama CBA ya mwaka 2017. Walizungumza na mwanahabari nje ya hospitali ya rufaa ya Narok.
Implement this.
Health workers in Narok County are asking for comprehensive health cover from NHIF. We have had county government saying that they have employed. They have employed true, but those are universal healthcare workers under the UHC. All what we are asking the county government is, can these health workers be absorbed in the county? Because we have a big shortage.
The medical insurance, that one has to be taken care of. Statutory deductions. We as healthcare workers, we are being subjected to untold suffering. When you go to the circle, you are told that the county government has not remitted. We have loans in the banks.
Namna sasa tuvuke mipaka hadi nchini Tanzania ambapo Tanzania inatarajia mvua za vuli za chini ya wastani hadi wastani kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu, kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini humo.